Mimi nataka kuambia watu wetu, sana sana watu kutoka Nyanza na mkoa wa Magharibi, siasa inakuja na tusiwe watu ambao wamechanganyikiwa tukifika kwa siasa ya 2027. Sasa hii mnaona vile gharama ya maisha imeenda juu. Ukienda nchi kama Uganda, petroli hakuna VAT, lakini hapa Kenya ndio bado Ruto ana increase petroli, alafu anasema ati amerudisha na shilingi 10. Sisi tunasema Ruto ni one term president, na hii hakuna tafadhali.
One time.
Sisi tunasema Ruto anakuwa one term. Sisi kama Wajaluo tunasema hivi, na mwenye anaenda kuwa party leader, na hii muweke, put into your nearest bank, is James Orengo, ndiye anaenda kuwa party leader wa ODM. Yes. Na hiyo kitu tunafuatilia kwa makini sana. Akina Gladys Wanga, wakati mlikuwa mnakula pesa ya Ruto mlinyamaza. Sasa hii Ruto akishawaonyesha madharau ndio mnaanza kusema mnataka respect. Mrudishe hizo pesa za Ruto, sisi hatukuwa na nyinyi huko. Wanga, wewe umeenda Nyanza ukaanza kufanya mambo ya zoning. Unaleta ndugu yako anaitwa Nyasuna asimame Muhoroni kama MP. Unaenda Kisumu Central unaleta yule aliambia watu wa walinda wananchi ati wasikuje Oda, mwenye anatoka Siaya, mtu mwazimu.
Ni ukweli.
Unakuja tena nini Kisumu County unatupangia ati unatutaka kutupea governor anaitwa Rosa Buyu mwenye hata hana maadili. Sisi tunawaambia watu wa ODM, kama msipojipanga, chenye Rigathi Gachagua anasema si agree na yeye, lakini vitu anasema Rigathi Gachagua ndio anatuambia kitu ya ukweli, because kama hospitali ilikuwa inauzwa hii ya Nairobi Hospital alipiga kelele, Ruto akanyamaza. Tena hii mambo ya SHA ameanza kuambia na in 3 months coming hii SHA haitakuwa inafanya kazi.
Wakaninyima msaada jana.
Tusiwe tu watu wa kufuata tu serikali na hakuna kitu yenye Ruto anatufanyia. Hii mambo ya vita ya Iran alikuwa anachukua advantage ati vita inafanyika Iran, na hiyo vita ya Iran hata sahii haiko. Sasa sisi tunasema hivi, kama unajua we uko kwa serikali na we ni mjaka na maisha yako ijabadilika, ngoja speaker, because we najua pia we ni mtu wa two term.
Hata mimi pia naongea.
Kama speaker wetu sahii unaona ni mtu wa two term, ndio mimi sijakataa, lakini watu wa one term pia tukifika kwa hii bunge hey, Say.
Walininyima msaada jana. Wakasema ati mimi ni wa Babu Owino.
Watu wa one term pia tukifika kwa hii bunge
Sawa, ni ukweli.
tukue tu na umoja. Ya pili nataka kuongea kuhusu hey, madam.
Ati niongoje babu akuja ati ni my lover. Eh, ni ukweli nilinyima msaada wakaniambia niongoje babu.
Okay, nikimalizia nasikia watu wanasema ati Gaucho amechaguliwa kama board member wa nini wa Mama Lucy.
Na sitaki kulia. Si unajua wewe ni brother yangu. True real brother. Eh, mbona walininyima chakula na mimi ni parent.
Hiyo haina shida. Gaucho pia ni Mkenya tu kama wengine.
Wife wa babu is my lover.
Akichaguliwa hata kama ako tu na certificate, bora amejua kupiga signature, apate mshahara yake.
Mpaka wananifungia gate.
So si tunasema hivi, hii Nairobi ikifika 2027,
Wananifungia gate Catholic Church. Ati mimi ni demu wa Babu Owino.
governor wa Nairobi, na hii hatubatishi wale Wajaluo wenye wanasema oh, babu amefanya nini. Sisi tunajua Babu Owino ndio governor wa Nairobi, na hii Nairobi lazima tukue na kabila wote, lazima babu ashikiliane na kabila wa Wakamba, wa Kikuyu, kila mtu.
Babu ni wetu. Jacaranda Ground tear gas. Siku zote saja walai. Eh, au ne otore.
Asanteni sana Spika.
Congrats.